Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Hapa ni kwenye lile kanisa la 37 KDC ambalo vijana wa Uvira walikuja kulivamia baada ya kile kinachoitwa kusimikwa kwa chef de groupement wa Bijombo. Vitu viwili tofauti kutoka Bijombo wakaja kuvamia kanisa, wakavunja kanisa na kuweka kabila la Wanyamulenge katika hatari mbaya sana. Mbele yangu niko na pasta ambaye atakwenda kujitambulisha kwanza kwa majina, kisha tutakuwa na mengi ya kuongea naye. Pasta, jambo.
Jambo sana journalist.
Nani kwa wale ambao hawakujua?
Mimi naitwa kwa Pastor Sebugorore Sosten.
Sebugorore Sosten, wewe ni pasta kiongozi hapa ama ni nani hapa?
Mimi ni pasta tu wa chini, kiongozi haiko.
Okay. Ukiwa kama pasta, lile tukio, hebu niambie kwanza utofauti wa Bijombo, afera ya Bijombo ikahamia kwenye kanisa. Unaona hapa kuna mwingiliano wa vitu, unachukuliaje kama pasta?
Sisi ni ushangao kabisa kusema vitu vya groupement ya Bijombo bakwiye kuvichanga na kanisa lenye kuwa pa Uvira ni mshangao, tuko tunashangaa, tunakosa hata gisi ya kuvisema, lakini tunajua kwamba yale yote matukio yanayofikia Mnyamurenge ni ile ya wapolitisie wenye wanageuza vitu kusema Mnyamurenge aendelee kuwa na shida katika hii nchi ya Kongo, na ile ndio yenye inafikia hata kwa hii probleme ya kanisa ikuye kushambuliwa, kusema vitu yenye vimefanyika Bijombo biwe na relation na kanisa, ile inaendelea kutushangaza na kutuletea huzuni sana katika roho zetu.
Mkiwa kama waumini wa dini, ili swala mnalichukuliaje? Mtalisamee ama mtalipeleka kisheria zaidi kwa sababu wamevunja kanisa lenu?
Sisi kama kanisa, kanisa inalo jukumu la kusamehe, kama gisi Yesu mwenyewe alisema, wakikupiga kwa chafu limoja ugeuze lingine wapige, sababu tutaenda kisheria namna gani? Na tunajua kwamba haya yote serikali inajua, inanyamanza, lakini serikali ilikuwa na ile jukumu ya kusema iangalie gisi ya kumaliza hii vitu vyenye vinaleta ukabila katika hii nchi na matengano katika watu wenyewe wameishi pamoja kwa miaka na miaka.
Yeah. Watu wako pamoja kwa muda mrefu sana. Huoni kama ili tatizo linaletwa sana na watu wa jamii ya Kinyamulenge ambao labda kisi watu wanavyozungumza kwamba wanapenda kuchukua vitu ambavyo sio vya kwao? Tukizungumzia ushefu wa groupement, kwa nini Bwana Furaha alikubali kuchukua yale majukumu na anajua kwamba hii sio halali yake? Kama ile ndo chachu ambayo imesababisha yote.
Ile haiko ndio chachu yenyewe imesababisha ile, sababu inajulikana wazi kama ile groupement ya Bijombo iko na vibarua vyake vya kuenea vyenye vimesinye na mwami yeye mwenyewe Lenge, yeye mwenyewe ndiye amesinye vile vibarua, amepana ile groupement, na ndiyo maana kama mtoto wake iko pale ni sababu ya vile vibarua vyenye vimetokea kwa mwami babake na huyu mwenye iko hapa leo. Ile haiko ndio sababu yenye itaweza kuya kutuma na kanisa inashambuliwa. Si bangenda basi Bijombo waende kuangalia gisi watatatua ile matatizo ya kule Bijombo, olie ya kuja kukaribisha kanisa la Mungu hapa Uvira.
Na kitu kingine cha pili, raia walifoka wakasema hapa kwenye ile kanisa kunapitaga vitu vya magendo magendo, kwamba hapa kunaingizwaga silaha zinatoka usiku zinaingia, na kwenye makaburi ambayo yako hapa hamna watu, kuna vitu vya ajabu, silaha ziko mle ndani. Ili pasta, lina ukweli gani?
Ile kweli sisi tuko na mshangao na tuko tunacheka. Tuko tunacheka eske sawa ile vitu ya kusema kanisa ilete silaha za kufanya nini? Eske mtu mwenye iko na nia ya kupigana ataleta silaha tena azizike mkaburi, wakati wenye angeitilize zile silaha Na zinazikwa ataziitilize namna gani? Kwanza mumekuja wakati mzuri, sababu tunaanza kufanya kuangalia gisi ya kutengeneza fasi yenye imeharibika, na ule mwenye amejenga ile kaburi iko hapa, ni ndugu Kiza, ni wa hapa Msongo, watu wote wanamjua, ndiye amejenga ile kaburi. Na iye altare ya kanisa yenye biko wanasema seme iko masila, na yeye ndio ameijenga. Kwanza sisi ili kanisa letu tangu tuanze, wengine biko wanatumia au wajengaji Warundi, wengine hapa Uvira wanawatumia sana, eti wao wanajenga mbio tena wanajenga vizuri na kwa bei rahisi. Lakini sisi hapa hatuna hata masomo moja wa Mnyamurenge hapa Uvira, hakuna. Ni Wafulero, ni Wavira, na hao ndio tunatumikisha hapa kwa kanisa yetu. Mubaulize, ndio huyu Kiza tuko pamoja hapa na yeye kanatujengea kwa leo, kanatengeneza fasi yenye wamebomoa lupango, na mutamuuliza yeye peke, sababu yeye ndiye ametujengea ile altar na yeye ndiye ametujengea hii kaburi yenyewe biko wanasema. Na wakati tumefanya mazishi ya huyu yati marehemu representa Samson, mwenye amekuwa representa sawa watatu wa kanisa hili, amefariki na tumemzika mchana na watu wa Uvira. Hii kiwanja ilikuwa inajaa watu wa Uvira na mapasteri wa makanisa yote ya Uvira walikuwa hapa Uvira, walikuwa hapa kwa kiwanja chetu, na tumemuzika tuko pamoja na watu wa Uvira na mapasteri ya makanisa yote ya Uvira tulikuwa pamoja. Lakini kwa mshangao kweli, ile ikinatuletea huzuni sana kusikia watu wanatukana kanisa la Mungu, ikinatuletea huzuni sana kwamba sisi kama kanisa tuna masilaha. Wafanye mapolitike mengine, lakini basi tutukanie kanisa. Ni kanisa la Mungu, tunaomba Mungu wa kwe. Sisi hatuko iyi makanisa wa hovyo hovyo. Iyi kanisa ni kanisa yenye mu makanisa ya SSC, iko 37e communauté mu makanisa ya SSC ya Kongo. Na kwanza mu makanisa ya SSC mu Kongo mzima ndio ya kwanza, ndio ya kwanza yenye hapa Uvira tu ndio iko na watu kidogo, lakini mwingine maprovinsi yote hii kanisa ndio kanisa kubwa Mkongo. Ulize na mengine watakujibia ile.
Lakini kwa nini kanisa ili liko la communauté moja tu, Wanyamulenge tu ndio wako kwenye kanisa hili? Na ile pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimewatia watu wasiwasi. Kwa nini kanisa niwe la kabila moja tu, moja tu? Kwa nini basta?
Ile wanadanganya. Katika kanisa hili tuko na Wafulero, bakuje kuangalia. Katika kanisa hili tuko na wengine na zingine makabila. Hata tuko na pasteri jeshi ni Murega, iko pasteri wetu wa hii kanisa na ni jeshi, haiko Mnyamurenge. Na tuko na wapasteri wa Wafulero humu mwa hii kanisa, tuko na zingine makabila mwa hii kanisa, lakini hawaweze jua. Ni sawa gisi wanasema CEPAC ni ya Wafulero, wanasema Methodiste ni ya Wabembe, sababu wale viongozi wa CEPAC wanajua kwamba ni Wafulero. Viongozi wa Methodiste wanajua kwamba ni Wabembe na ni Wanyamurenge.
Na viongozi wa kanisa hili ni Wanyamulenge.
Ndio maana na kwanza kwa hii yetu iko ya tunairepresente tu mu province, lakini siège national représentant légal iko Kinshasa. Pana kuyaga hapa kama tunawaitisha au kama wao wenyewe wanapendelea kuja kututembelea. Haiko kanisa la kabila moja, na wengine tulikuwaga nao mbele walitoka toka sababu ya mapolitike, lakini tuko na wengine wenye tumebakia pamoja na wanaendelea kuwa pamoja nasi. Ile tu iko vitu ya machuki yenye watu wanasema, lakini haiko kanisa la kabila moja. Tuko na vijiji kule Kiromoni iko na makabila wengine, tuko na wengine kijiji kule Kabindula iko ya Bafulero tu na Bavira, lakini cha ajabu wanasema ni kanisa la kabila moja. Ile ni uongo mtupu.
Tuongelee Ili swala unakubaliana na mimi na unaamini kwamba wanasiasa wa nchi hii ndio wanagombanisha kabila la Wanyamulenge na makabila mengine?
Ndiyo, ile ni kweli, sababu mbele hivi vya maeleksio wakati havijakuwa, tulikuwa tunaishi pamoja na ingine makabila kwa usalama, lakini wakati wameanza hivi vya uchaguzi, banaenda banabambia, banabaletea vitu ya politiki ya machuki yenye inatuma makabila inagawanyika.
Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, unaweza kuniambia kwamba unakubali kwamba sheferi ya Wavira kuanzia Bijombo kote ni sheferi ya Wavira na wenye udongo wao ni Wavira.
Ile ni kweli, ni sheferia ya Wavira, hatuwezi kataa, lakini pamoja na ikiwa sheferia ya Wavira, Bavira yeye mwenyewe kupitia Mwami Lenge ndiye ameteua shefu Seba Sonera Kabarure kuwa chef de groupement yeye mwenyewe.
Na yeye mwenyewe tena shefu anaweza akamtoa katia mtu mwingine. Shefu akiamua kwamba alimteua mtu pale na amtoe, anatia mtu mwingine.
Ile kama ingekuwa seme ni sawa collectivité ya masekteri ili itaweza fanyika, lakini hata kibarua chake kinasema kama ni kutimie.
Asante sana Pastor. Kuna jambo jingine nitaka jamii yetu yote ambayo iko natuangalia. Najua wa honorable wote ambao tunawajua wako wanatuangalia vizuri sana. Makabila yetu huku hatuna haja ya kuvutana mashati kwamba huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Ifike wakati wote tukae meza moja, tuishi kwa pamoja na amani, tujenge nchi yetu. Watu wamekuja hapa, wamevunja kanisa, wamevunja mpaka makaburi. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Vijana wa Uvira mara nyingi nasemaga, wakati kama kuna tatizo tusiingilie kuvunja mali ya umma. Hii ni mali ya umma, hii haiko ya mtu, hii sio ya Mnyamulenge, ni ya makabila yote. Wanaingia mwanasali, wanamuomba Mungu. Jumapili nitakuja hapa na timu nzima tuje tuangalie kama kweli humu ndani mnaingia makabila mengine, sio kabila moja tu, na itakuwa ni kitu kizuri. Unaturuhusu tuje Jumapili?
Muje kabisa, muje kabisa, mnaruhusiwa kuja sababu mnaingiaga na ingine makabila na mtawaona kama tuko pamoja, gisi wako mtawaona.
Tutafute suluhisho, amani ya kudumu kati ya makabila yote. Kauli yako ni nini? Wafulero, Wavira, Wanyamulenge, Wabembe, Wanyindu na makabila yote, ili tuishi kwa amani, tufanye nini?
Basi hakuna kingine cha kufanya, watuitike kama wandugu zao, kama wenye tumeishi pamoja miaka na miaka, na hakuna kitu chenye kitaweza seme kitutenganishe kwa leo.
Rais alisema kwa Wanyamulenge na Wakongomani,
Ndi sasa tunajua kwamba ile ni ukweli, lakini kuko wapolitisie wamwa wenye hawavikamate kama vile inavyokuwa constitution ya nchi ya Kongo. Wanapenda tu kusema watufanyie vibaya.
na ile kusema kwamba tukubaliane tayari wote ni Wakongomani, na tujue kila mtu, kila community, kila tribu iko na nafasi yake, kwamba hawa Wabembe kwao ni Fizi, Wafulero kwao ni wapi, Wavira kwao ni wapi, na kila watu wako na udongo wao.
Ndiyo.
Sasa kwa ile community yenye haina udongo, tukubali wote tuishi kwa pamoja, tusitafute kusema kwamba nichukue hii eneo iwe yangu na hiko na wenye nayo. Hiyo pia unaweza nikazungumzia, kwa sababu wanasema kwamba community ya Wanyamulenge wako wanataka par force kuchukua udongo wa Wavira, udongo wa Wabembe na ule udongo sio wa kwao. Ili likoje pasa? Wewe ni mtumishi wa Mungu, tuongee ukweli.
Ndiyo, ile ni ukweli, lakini kama mnavyojua kwenye tumejikuta na sisi ni huku katika milima mirefu ya province ya Sud Kivu, milima mirefu na milima mifupi, kuko tunaishi pamoja.
Lakini iko na wenye nao.
Eske tuko tunaibeba wapi? Si tunaishi pamoja nao. Tunaishi pamoja nao, hatuibebe fasi. Hatuibebe fasi. Tunaishi, tunapenda tuishi nao pale pale kwenye tuko. Kama ni hapa Uvira, kama niko na parcele yangu, ile iwe parcele yangu. Sitabeba parcele ya mwingine Na huko juu milimani, kama mtu iko na shamba yake, Mfulero iko na shamba yake, anajua kwenye iko na shamba yake, Muvira anajua kwenye iko na shamba yake, na Mnyamulenge anajua kwenye iko na shamba yake. Hakuna mwenye atakuya beba shamba ya mwingine, na hakuna mwenye atakuya kutosha nyumba ya mwingine aseme uitoshe na mimi nitie yako.
Wanasiasa, acheni kuwagombanisha watu. Tushawajua haya yote ni wanasiasa tu wanataka wagombanishe watu. Oh, Pastor, nashukuru sana. Tunaweza kwenda kutembelea makaburi ambayo yalivunjwa ili tuangalie kama ni makaburi, na mimi pia macho yangu tuone kama kweli ni makaburi yale yako pale.
Ndiyo, kaburi iko hapa pembeni, utaweza iangalia. Kweli tunashukuru Mungu, walikuwa na ile intention ya kuivunja, lakini pamoja na polisi na jeshi yenyewe walikuwa hapa, waliintervenir, hawayajivunja, na iko hapa, utaiona gisi iko, lakini wameendelea kushante eti katikati ya ile kaburi muko silaha, na nimekwambia haifunguki na tu sababu tumesimante, na nimekwambia tangu mwanzo kwamba ule mwenye ameijenga tuko naye hapa pamoja.
Inafunguka ile kaburi. Furaha iko pale.
Kiza iko, tuko hapa pamoja, atakueleza yeye mwenyewe na utaweza itisha mapasta ya makanisa yote ya Uvira. Tulikuwa pamoja na wao siku ya enterrement, walikuwa hapa, wataweza kuhakikishia ile kitu kama ni kaburi haiko fasi ya silaha.
Neno lako,
Na ningeendelea kama watu wanaendelea kuhakikisha ile, tutaweza ulomba ruhusa meri, tunaivunja. Watu wanaangalia mchana, wanaangalia kwamba ile kitu yenyewe biko wanasema ni uongo. Kama meri inaturuhusu tukuye kujivunja, tutaweza ivunja, sababu yeye ndio wako na ruhusa ya kuturuhusu kusema tuivunje, na watu wahakikishe kama ile yenyewe wanasemaga ni uongo, sababu ni meri yenyewe imetupatia kibarua ya kuiyenga hapa.
una neno gani la mwisho sasa tufunge kipindi ya kuongea na uongozi wa meri hapa pamoja na gouvernement central kiujumla juu ya gisi watu wako nagombanisha hizi community zetu?
Tungeomba serikali yetu kuanza hapa kumeri na kuendelea ku province na ku niveau national, wawe karibu yetu, sababu tunanyanyaswa sana vitu yenye inahuzunisha roho zetu, na wafundishe upendo kwa watu kupitia kwa maradio, kwa mashahidi ya kuandikwa,
Kama hivi.
wafundishe watu upendo na kuishi pamoja kwa upendo, sawa gisi ilivyokuwa mbele, sababu mbele haya yote hayakukua. Wafundishe watu tena, sawa serikali yetu gisi tumebomolewa, basi serikali tuvenir en aide, itusaidie kurepare hivi vitu vyenye vimeharibika, sababu ni vitu vingi vimeharibika.
Tayari mmeanza kujenga tena.
Tunaanza kuyenga bwa mwanzo mwanzo,
Naona mavio ile imevunjwa.
tunaanza kurepare vitu vidogo vidogo, sawa sawa. Hii nyumba yenyewe kwa wanaezeka hapa, unaona kama hatungewahi kuezeka na plafond ingeharibika sababu ya mvula. Sawa ile siku mvula ilinyeshaga iliharibika sana, ndio maana tumewahi kutoa ile mabati yenye imetoboka sababu ya majiwe, ili nyumba isiendelee kuharibika. Tunaanza huu vitu vidogo vidogo, lakini serikali ingetuvenir en aide kabisa, tungeshukuru.
Fundi Kiza ule pale. Pastor sana. Bwana fundi, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo. Njoo, nishaongea na wewe lakini niongee na wewe tena kidogo tu. Kuna kitu kimoja kidogo tu. Wewe ndio ulijenga haya makaburi pale, si ndio?
Tena nilikuwa mimi mmoja, tulikuwa wengi.
Lakini si ulikuwa pale?
Kutoka Bujumbura na wakufanya nini na wakuzika walikuwa nafasi mbali.
Ndio, lakini si ulikuwa.
Nilikuwa wakati ilijengwa pale, usiku yote tunajenga, kisha mchana tukafanya seremoni ya enterrement tu ya nani na ikafunikwa mchana, mchana ikufunikiwa usiku, hapana.
Na mkaifunika mchana mchana. Hamna silaha ndani.
Mle mna ile cercueil tu ya mzee mwenye tulitia mle representant, hamna kitu kingine. Kwanza na kaburi yenyewe haiko mbali, iko juu sana.
Asante sana Kiza, sio Mnyamulenge ni Mfulero eh? Huko Mfulero? Ni Mvira. Unaona? Sio Mnyamulenge ni Mvira, lakini anafanya kazi na hapo. Bo, Asante sana kwa wote ambao mnaenda kuangalia Tanganyika TV. Usikose kulike, kushare, kusubscribe na kuweza kucomment. Hivi ndio inatakiwa tuwe tunafanya. Amani inatafutika na kila mtu. Tujenge amani, tujenge nchi yetu kwa pamoja. Nafikiri kupitia hii interview wengi mtajua sense maana yake nini. Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, DJP, Tanganyika TV.